Sio kitu kibaya kuwa single kwa muda mrefu. Ni vizuri kuwa single kama haupo tayari kuwa kwenye mahusiano, ni bora kuwa single kuliko kuwa kukimbilia mahusiano ya haraka. Watu wengi sana wamekuwa wakikimbilia kuwa na mahusiano ya haraka haraka kwa sababu ya kupona au kufix maumivu ambayo wameyapata huko nyuma. Unakuta mtu ameachika au kaachana na mtu wake, ana wiki 2 bado hata hajarecover, anatafuta mtu, anatafuta mpenzi mwingine. Mara nyingi inakuwa ni kukimbia ule upweke na kukimbia yale maumivu kuyaponya haraka. Kwa hiyo unakuta mtu anakimbia analasha, anakuta mtu hayupo tayari kuwa na mtu mwingine ila anaforce, mradi tu aponye maumivu aliyoyapata nyuma au autoe ule upweke alionao. Kwa hiyo unakuta anaingia sehemu ambapo sio sahihi, anaingia kwa mtu yoyote ambaye yupo tayari kwa muda huo, na mara nyingi huishia wao kuumia zaidi au kuumiza watu wengine zaidi, kwa sababu unakuta mtu ambaye anaenda kwake hajui kwamba huyu mtu ametoka kuumia au hajui kwamba huyu mtu yupo tu kwa ajili ya kurecover. Kwa hiyo anakuwa anafanya kama rebound, yani anafanya ku bounce back ili arudi kwenye hali ya kawaida. Ni bora kuwa tayari kukaa muda mrefu kusubiri mpaka wakati sahihi ambapo mtu sahihi atatokea. Mtu sahihi atakuja tu na kwenye wakati sahihi. Kuna wengine inachukua muda mrefu sana, kuna wengine inachukua muda mfupi. Kwa hiyo ni bora kusubiri mpaka mtu sahihi anapokuja. Inatokea mara nyingi. Mtu anatoka kuumia au anatoka kuumizwa au anatoka kwenye mahusiano yaliyopita, anakutana na mtu sahihi ndani ya muda mfupi. Na kuna mwingine anachukua muda mrefu, lakini moyo wenyewe unakwambia, moyo haudanganyi. Unakwambia kabisa kwamba hapa ni sehemu sahihi. Unajua kabisa kwamba hapa nipo sehemu sahihi. Na vile vile moyo unajua kabisa kwamba hapa nipo kwa ajili ya kupunguza tu maumivu ambayo nimeyapata huko nyuma. Kwa experience ambayo mimi nimeshakuwa nayo, nimeshakuwa katika kipindi hivyo vyote viwili. Nishagawahi kuwa na mtu tukaachana, nikarush kwenda kwenye mahusiano mapya. Nikajua kabisa kwamba nipo kwenye mahusiano mapya, bila moyo wangu ulikuwa hujalizika. Sikujua kwamba nipo kwenye kipindi cha ku bounce back, kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo nilikuwa natumia emotion, nilimtumia mtu mwingine kurecover my emotion, afu nikaishia kumuumiza huyo mtu. Ni kweli sikuwa in deep, ni kweli nilikuwa sijui ninachokifanya, lakini nilikuwa sina uhakika na moyo wangu. Kumbe nilikuwepo pale kwa muda tu ili niweze kupona, ili niweze kusahau yale yaliyopita nyuma.